Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki hii leo anafanya mikutano ya kiusalama katika kaunti za Makueni na Machakos. Kwa sasa waziri huyo yuko eneo la Kambu, kaunti ya Makueni, ambapo anaongoza hafla ya kumkaribisha naibu kamishna wa kwanza wa kaunti hiyo. Waziri Kindiki baadaye ataelekea kaunti ya Machakos kwa mikutano mingine ya kiusalama. Hebu tusikize kauli zake na semi za Waziri Kindiki.
And we don't want evil people, including terrorists, to take advantage of that vandalism to cause deaths to the people of Kenya. Sijui kama tumeelewana. Na mimi nataka mnielewe, wananchi na viongozi mnielewe. Nimeweka katika gazeti rasmi ya serikali sheria mpya ya kulinda reli na vile vile kulinda mabwawa ya maji ambayo yanatumika kupatia watu wengi maji. Hata hii bwawa letu la Thwake likikamilika nitaweka katika hiyo gazeti. Na sasa sheria ya reli, sheria ya mabwawa yetu ya maji ambayo yanapatia wananchi wengi maji, kama Sasumua Dam, kama Ndakaini Dam, kama hii Thwake Dam tunajenga hapa. The law governing critical infrastructure now is the Protected Areas Act, Cap 204 of the laws of Kenya. Any person found within the vicinity of a protected facility, including the railway, critical water reservoirs, will be dealt with in accordance with the Protected Areas Act. That is the most serious and most punitive law. It is the law that guards State House. Iko ile facility, ile sheria inalinda ikulu ya rais, usalama pale ndio inalinda hii reli. Na ofisa wa usalama akupate pale bila idhini, ako na ruhusa kulingana na hiyo sheria. Mutula, utasomea hawa wananchi hiyo sheria. Read the Protected Areas Act. Hakuna procedure ya kuuliza swali ama ya kukutia mbaroni. Sheria inakubali akusafirishe mara moja ufike kwa shetani. Tunaelewana jameni? Tumesikizana? Leave the railway alone. Leave critical infrastructure alone. Those are national security assets. They are important for the security of our nation. They are important to be protected so that we don't have large-scale loss of lives. Kama hii damu yetu ya Thwake. Can you imagine an evil person aende pale afanye maajabu pale? Si watu wengi wataumia? Si watu wengi watapata maafa? So we protect it with the highest legal standard. Na kupatikana pale hakuna swali, hakuna procedure, ni safari ya shetani. Sijui kama tunaelewana Makueni. So kaa kando na reli. Kaa kando na reli. Tuko na shida ya ndovu kusumbua wananchi hapa. Nimeamrisha timu yangu ya county ihakikishe kwamba katika muda wa wiki 2 wameketi na wameniletea suluhisho ya shida ya hii ndovu inasumbua wananchi hapa. I have also directed the county security team of Makueni and the county security team of Taita Taveta to have joint sittings under the co-chair chairmanship of Henry Wafula, County Commissioner Makueni, and Josephine Onunga, the County Commissioner of Taita Taveta. And in 2 weeks, you must come with a win-win and a fair outcome so that we can resolve permanently the problem of Mtito Andei between Makueni and Taita Taveta.